Sijaona mimi binafsi yanayosikika ya utekaji, mauaji, raia kupotea. Raia kupotea, na kwa mujibu wa TLS, chama cha wanasheria wa Tanganyika, watu wasiopungua 80 hawajulikani walipo, wamepotea. Hizi habari binafsi umezipokeaje na unavyoona mwenendo wa taifa kwenye eneo hili la utekaji na kupotea kwa raia?
Kwanza ni kusahihishe mahali. Umesema hujaona watu kupotea, lakini we upo Mbeya. Hapa Mbeya kuna tukio lilitokea. Kuna mtu alichukuliwa nyumbani kwake usiku. Hilo nao unataka ushahidi wa namna gani? Hili linathibitisha kwamba haya kweli yanatokea. Huyu mtu mpaka leo hatujui yuko wapi. Amepotezwa. Angelikuwa ametoka mwenyewe, kwanza si swala la kwamba ametoka mwenyewe. Tulishuhudia hata damu ikiwa imepigwa, imetapakaa kwenye sakafu ya nyumba yake. Kwa hiyo ni matukio yanayotokea kweli. Na umeshuhudia mwenyewe kwamba TLS wametoa idadi ya watu ambao wamewahi kutekwa, kupotezwa na wengine kuuawa. Wengi hatujui walipo. Kwa hiyo matukio yametokea, sio hadithi ya kutunga. Sasa umepokeaje? Nimepokeaje? Bila shaka mambo kama haya sio ya kufurahia, ni mambo ya kushtusha, ni mambo ya kusikitisha. Nilisema, nilirejea awali kwamba katiba ya nchi inaheshimu uhai wa mtu. Sasa kama hawa watu wamepotea na bahati mbaya pengine wameuawa, ni vitendo vya kinyama ambavyo hatuwezi kuvishangilia. Kinyume chake ndio sahihi, tunahitaji kuvikemea na kuwataka wale wanaosimamia usalama wa raia na mali zao watimize wajibu wao vizuri. Tungetegemea, tunasikia juhudi tukiasimu kwamba kweli wametekwa na watu wasiojulikana. Tungetegemea vile vyombo vionyeshe juhudi ya kutafuta, lakini mtanisamehe, mimi sijaona. Sijaona. Na hii inaleta wasiwasi zaidi na inashangaza zaidi kwamba wanapojitokeza watu wanaosemea mambo haya wanatiwa misukosuko. Sasa unajiuliza, huyu mtu ameeleza juu ya hali situation ya kweli inayotokea ambayo ni ya kusikitisha, alafu anatishiwa, kuna nini nyuma yake? Hali ya kawaida tungesema, na ndivyo tunavyoambiwa, vyombo vya usalama wanasema kukiwa na jambo uje uripoti, ili wao wachukue hatua. Sasa wanakuwa wamepata taarifa, lakini hatuoni hatua zinazochukuliwa kwamba angalau wanaonyesha kunitia moyo mimi ambaye labda ndugu yangu amepotea au amechukuliwa au amepotezwa au ameuawa, kwamba angalau juhudi zinafanyika za kusema tunatafuta nani mhusika wa jambo hili. Akina Sativa waliathiriwa, akina Soka tunasikia akina Mdude, kuko kimya. Yaani kwangu mimi sioni kama ni jambo la kawaida. Utafikiri kuna katimu hivi kanafanya makusudi, na wale wanaohusika na kusimamia ulinzi wa hawa watu wa raia ni kama wamesema wala haijalishi, acha tu yaendelee. Na bahati mbaya sana linalonisikitisha mimi, Kwamba viongozi tuliowaweka madarakani wamenyamaza kama vile hakuna kinachotokea. Inasikitisha sana. Sasa ni wajibu wetu kama viongozi wa dini, narudia pale pale, kukemea mambo haya, kwa sababu kupotea kwa watu, kuteswa kwa watu wasiokuwa na hatia na kuuawa kwao sio mapenzi ya Mungu. Na hawa watu tunaosema wasiojulikana, mi nadhani wanajulikana na watu fulani, mi nadhani, na ndio maana juhudi hazifanyiki za kuwatafuta, kwa sababu kwao wanawafahamu. Ingelikuwa hawafahamu ndio wangeanza kuwatafuta, lakini huwezi ukamtafuta unayemfahamu.
Mchungaji, sijui najiuliza mimi tu, ni akili yangu. Kwenye maeneo yetu tuna viongozi, viongozi wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, kuanzia kwenye mtaa, tunaye mwenyekiti wa mtaa, tuna wakuu wa wilaya, tuna wakuu wa mikoa, tunaye waziri mwenye dhamana ya kulinda raia na mali zao. Lakini pia sisi wenyewe wananchi huku unaona nini nyuma ya matukio ya mauaji na kupotea kwa raia?
Mawazo yangu, hawa tunaosema ni viongozi wako kwenye nafasi ulizozitaja wamepatikanaje? Si ndio kilio cha kwamba tuwe tunapata viongozi ambao kweli tumewafanyia tathmini. Lakini sasa wanakuja viongozi ambaye pengine ni jambazi, we hujui tu. Ametolewa Mwanza, ameletwa Mbeya. Mbeya anaanza sasa anashirikiana na majambazi wenzie kufanya kazi ambayo ndo ameizoea. Kwa hiyo Chadema wanaposema no reform no election, mimi najaribu kuwaelewa jamani. Wameona na sisi wengine tumeshuhudia kwamba katika chaguzi zetu hawapatikani watu ambao kweli raia wameridhia wawe viongozi wao. Kwa naweza kuwa kiongozi mahali, lakini sio aliyechaguliwa na watu. Yeye yupo kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Kwa hiyo ili kwangu mimi, ili tuone kwamba haya matukio ya hovyo yanapungua, ebu tutengeneze utaratibu wa kupata viongozi vizuri kwa haki na kwa uhuru, alafu tuone hali itakuwaje. Mi naamini tukijitengenezea taratibu zetu nzuri za jinsi ya kupata viongozi wetu bila mizengwe, mi najua mambo haya yatapungua na malalamiko na vilio vitapungua. Sasa hivi vilio ni vingi kwa sababu hakuna anayejali. Viongozi wamejiweka wenyewe, hawakuchaguliwa na raia. Mimi ndivyo ninavyoona.